Tunapiga maneno? Haya. Shabiki wa Simba uko vizuri?
Sana safi sana tu.
Mambo yanaenda. Vibe ni kubwa.
Yaani Simba leo furaha tuliokuwa nayo, yani Mungu ndiye anayejua tu.
Mbona mapema sasa?
Tuna furaha sana kwa sababu hawa jamaa siku zote wana makando kando, lakini walipolala ndo tulipoamka.
Mmelalia wapi na mmeamkia wapi?
Walipolala wao jana tumeamkia Zanzibar sisi mapema sana tu, kwa sababu kiukweli Yanga siku zote wanapotushinda wao wanakuwa na makando kando aina mbili.
Nyie mmeamkia wapi?
Wakiachana na uchawi wanaokuwa wanauamini hawa jamaa, wana kwanza wanaamini uchawi Yanga, ushanielewa? Lakini wakae wakijua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah leo tunashinda goli mbili.
Nyie mechi mnaikabidhi.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunashinda mechi ya.
Kipi kinakupa kujiamini kwamba leo mnakwenda kushinda mechi?
Mimi nina kikosi bora na mchezaji anaitwa Gwe ambapo anaenda kupiga hapa na hamna kitu mule.
Kushinda Yanga.
Yanga kiukweli, dada yangu, ninachokwambia kwamba leo watajua kwamba hii Zanzibar kama alivyotuambia Manara, tusichukubali mechi kuipeleka Zanzibar. Kweli tungalimsikiliza. Mara hii mimi nataka ushindi, nataka ninyanyue ndoo niwe bingwa mara hii.
Ulikuwa unakitaja kikosi chenu bora hapo.
Yaani
Ulikuwa unataja kikosi chenu bora.
kikosi changu mimi ndio kinachonipa mimi niwe na vibe sana leo. Kiukweli mimi pale mbele sasa mwalimu afe kipa afe beki, lakini leo mwalimu anatupia. Ya, alafu huku Ino. Yaani Ino mimi leo sitaki masiara. Wafanye hivyo vyote Ino kipindi cha kwanza wanasema tunatoka na furaha.
Unamkubali.
Ya, tunakubali sana, sio unajua? Ya.
Kwa upande wa Young Africans pengine hamuhofii wachezaji wao, wanatamba na Depu, wanatamba na Buba, wanatamba na Dube amewaka.
Unajua Yanga hatujawahi kuhofia hata siku moja. Ushanifahamu eh? Isipokuwa huyo Depu na Buba wanamuona kwamba huyo Depu Buba leo hataonekana Depu, hataonekana Buba. Ushanifahamu eh? Kiukweli leo Yanga leo ni mwisho wake wa kumchinja hapa.
Acha basi.
Kwa uwezo wa Mungu leo tunamchinja.
Mbona kama mmedhamiria?
Sisi leo Simba tuko vizuri. Ya, Simba iko vizuri sana.
Wala wasijihesabie.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Bado kidogo leo nichelewe kula daku.
Kwa nini?
Tokea jana usiku mimi napiga dua. Dua dua kila nikipiga naona jamaa makombora wanayatuma makombora.
Dua gani umepiga?
Nayo napiga wanatuma makombora. Nasema inshallah. Inna kila kipiga makombora Nimeamka saa 4 mimi niko vizuri sana.
Umeyashinda? Dua gani umeipiga? Yaani dua gani ilikuwa inajirudia rudia?
Yaani unakuta kila kitu pame. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Salimini.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allah. Mpaka yani kila nikiangalia Yanga mpaka naanza kuona safi sana. Hapana tena kivuli chao. Ya jamaa alikuwa ametuharibu sana. Hawa uchawi hawa. Siku zote kwa tukiomba mechi iletwe huku. Leo imekuja nyumbani.
Kwa umekubali.
Mimi nakwambia wewe nitakutafuta dadangu kwamba tayari umekubali. Leo tumepiga kazi. Leo tunapiga kazi. Mapema kipindi cha pili. Kipindi cha pili sisi pale tunakula njugu. Mechi kipindi cha kwanza tunaimaliza sisi.
Mapema.
Mapema tu.
Nitakutafuta baada ya mechi.
Na mimi nitakutafuta inshallah.